Watu wakiona timu imekuwa mechi ngumu, dakika zimebakia 15 10, anapewa yule jamaa alikuwa hata sijui mganga wake mkali.
Sio
Mimi nakwambia hatua zilikuwa nyingi, yaani kijuso mpaka mashabiki kijuso akiingia, maana kaika utosi kweli.
sherehe, sherehe, zake sherehe. Na timing tu, yani ile timing
Umeona sasa Jabiri,
Super sub.
super sub ilikuwa,
ile siku usifikiria hawa mastaa waliokuwepo kwenye ile timu. Kwa hiyo mimi kitendo cha pale nafika uwanjani, mashabiki wananyanyuka. Unajua mashabiki wa Simba mimi nawapenda mpaka kesho. Mimi nakwambia mashabiki wa Simba mimi nawapenda mpaka kesho.
japokuwa wewe Yanga.
Mimi acha mambo hayo. Unaweza mimi mashabiki wa Simba nitawapenda mpaka kesho, lakini ni mashabiki wale deep Simba, unaelewa, wanaojua, kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sifa ya mashabiki wa Simba wenyewe deep wanajua mpira jamani.
Sio hivyo, sio umeliona hilo kwa sababu umecheza Simba ulikuwa na ukaribu nao.
Wallahi billahi tallahi. No, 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 no. Kwa sababu tizama, tizama, nakwambia mashabiki wa Simba wanajua mpira kwa sababu ya kitu kimoja, na wana upendo pia wa ukweli kwa sababu ya jambo moja.
Ungekuwa Yanga labda na ungeliona wakati uko Yanga.
Mi kabla sijacheza hiyo Simba, namna ambavyo mimi walinipokea ile siku, unajua Jabiri, nikwambia kitu kimoja, nakwambia sio kila mchezaji anasajiliwa vile vilabu, uwanja unasimama kumpigia makofi,
Tayari kwa ni love moja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
unajua Jabiri, sema na mimi nilikuwa na moto.
Kwa hiyo uamini kwamba Yanga labda ungeenda labda ungekupokea kwa staili ile?
Hata Yanga na kwa moto ule niliokuwa nao kipindi kile, sikufichi,
Sasa kwa nini unaamini kwamba washabiki wa Simba wana
kwa sababu ndio watu ambao tayari walinipokea nikaona kile ambacho walinifanyia, unaelewa?
Wa kwanza kukupokea.
Ndio maana nasema wana upendo, na mpaka kesho mimi nakwambia, mpaka leo hii sometime muona mimi kuna baadhi ya interview nikifanya nazungumza ukweli kuhusu Simba, kuna baadhi ya watu wanachukia, wanazungumza maneno mabaya, lakini nakuwa
Na ni kitu ambacho mimi nakupendea kitu hicho. Kuna kunyosha, unanyosha, unaga lombolombo katika watu ambao nishakuishi nao
nimenyoka, lakini nakwambia ukweli Jabiri, nakwambia
Ndio kitu kinachotakiwa
yani.
lakini nakwambia ukweli Chombo, wewe Jabiri, wote sisi tumecheza Simba, tunajua mashabiki wa Simba wale deep kabisa wana upendo wa dhati na mpira wanajua.
kufanyika.
Wallahi nakwambia, ukikutana na shabiki yupo Simba ana maneno mengi, ujue ndo wale ambao wamevaa wanatamka timu ikifanya kidogo vibaya wanapanda nyingi kama wanatumwa na ndio hivyo wale, ndio wale wanabadilisha wanajifanya Simba, ndio wale sasa hivi Azam.
Kabisa jezi. Sasa hivi akwambia yeye Azam.
Sasa umeona Jabiri, kwa baada ya pale kile kitendo cha mimi jinsi nilivyopokelewa, umeona na timu jinsi ilivyokuwa, kilikuwa sio kitu kidogo kusema ukweli, mpaka nikawa nimeappreciate kila kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa nakuja kwenye pointi yako, kwenye swali lako ambalo wewe umeniuliza ya kwamba baada ya kucheza mechi na Ivory Coast tumemaliza mechi, mimi nilizungumza kauli ambazo watu waliamua kutafsiri tofauti. Kwanza nataka nikwambie hichi ni kitu kibaya sana ambacho Watanzania wengi tunakifanya kwa Watanzania wengi, na hasa ni Watanzania ambao wanashika mic, hawa ambao wanakuwa wako na mic, wako na kamera, wanaweza kufikisha ujumbe kwa jamii, unaelewa.
Wanaweza kufikisha ujumbe sehemu
Wakati mwingine wanatumia viklipu au vitu kutengeneza vitu kwa faida yao, kuwaumiza watu wengine. Hii nakwambia iko serious sana, kwa sababu ukiangalia ile clip jinsi ilivyo, maneno ambayo niliyazungumza, hata wewe ukiifuatilia huwezi kudoubt mimi nilichokisema. Lakini unajua nini kilichofanyika? Walitafuta kile kipande ambacho kinaweza watu wakakichukua kwa namna yao kuwafaidisha wao na kutengeneza mazingira mabaya kwangu mimi.
kabusi kwa hiyo hawakuchukua nini yote
Waliweka interview yote
Hawakuiweka yote,
kuanzia na ulipoishia.
kuanzia
ungekuta ile ilivyozungumzwa tokea mwanzo Jabiri, hata wewe ungekubaliana na mimi nilichosema ya kwamba sisi tuna miguu miwili, wao wana miwili. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ukumbuke pia yale maneno yangu ya kishujaa. Wallahi lazima nikwambie yale maneno yangu ya kishujaa yalikuwa kama fimbo ya Musa ilipasua bahari, watu wengine wakapita.
Confidence.
Mi nataka nikwambie, nazungumza hilo neno leo pia kishujaa. Baada ya pale, kuna mchezaji gani Tanzania alikuwa anacheza nje? Miongoni mwao walikuwepo wanacheza kina Henry Joseph, tena katika vilabu vya Norway, wapi wapi hapa katikati, si ndio? Na wengi labda alikuwa na Niza ambaye alikuwepo Vancouver, lakini baada ya yale maneno ya kusema ya kwamba sisi tuna miguu miwili, na maana sisi tunaweza na wao wana kitu gani?
uliamsha watu,
Unajua, kuna baadhi ya ndugu zetu ilikuwa kama moral kuamini ya kwamba kumbe tunaweza kufanya kitu na inawezekana, na ndio maana leo hii Tanzania tuna wachezaji wangapi wako nje ya bibi?
Wengi wengi.
Kwamba walithubutu kama wewe ulivyokuwa umeongea.
Sisi Chombo kama tusingejitoa muhanga kuamini ya kwamba tunaweza na kubishana na watu wale, Jabiri, tungekuwa bado sisi tunasubiri.
Hakuna generation ilikuwa tuseme
Ushaelewa? Tungekuwa bado sisi tunafanyaje? Tunasubiri. Na ukumbuke Jabiri, Mpaka nazungumza yale maneno, miongoni mwa wachezaji ile mechi walicheza kwa kiwango kikubwa, mimi mmoja wapo.
Wewe mmoja.
Mpaka ile mechi nilikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye class A kwa ile mechi.
Kweli.
Lakini ukiangalia Jabiri, nilikuwa nacheza na nani? Tulikuwa tunacheza na nani? Nacheza na Drogba ambaye yuko Chelsea ametoka kuchukua UEFA.
Kuna Yaya Toure.
Nacheza na Yaya Toure ambaye yuko Barcelona anacheza panga pangua, mwalimu ni Guardiola.
Haruna Dindani.
Mtu mweusi ambaye anacheza Spain kwenye klabu kama Barcelona unatakiwa umheshimu. Yuko na moto wake. Lakini wakati huo anacheza na Haruna Ndendani. Wakina Solomon Kalou yuko Chelsea, kina Gervinho yuko Arsenal.
Gervinho kwa
Wale wote ukumbuke ni wachezaji wakubwa sana na walikuwa wameshafanya makubwa, na kwa kipindi kile kwa umri wao, sisi ni wadogo, wao wako moto, wao
Wamepaa hiyo.
Washakomaa yani.
wako moto, mataifa yale yalikuwa makubwa. Sasa mimi nacheza ligi Tanzania na nacheza wapi? Mtibwa. Naweza ndani, naweza kucompete na wale, unajua unaweza ukafanya kitu mpaka wana surprise kusema eh, unajua waliuliza wengi waliamini ya kwamba
Morogoro ndani wanacheza.
Na nakumbuka nakumbuka
mimi nacheza nje, kwa sababu ilikuwa nikifika nafika, unaelewa, mpaka kama unakumbuka baada ya mechi kuisha, Solomon Kalou na kina Ndendani walikuja, unacheza wapi hivi na hivi na hivi, lakini baadaye wakawa kwa kile kiburi ambacho niko nacho, unaelewa.
kuuliza unacheza wapi?
Kwa hiyo baada ya pale, wakati kamera inakuja, unajua nilijiamini, niliwaambia kwamba sisi, na ndio ukweli, sisi tuna miguu miwili na wale wana miguu miwili, na nilisema hivi, kilichokosekana sisi bado hatujapata nafasi ya kwenda kucheza nje, lakini sisi tunao uwezo wa kufanya.
Mm. Kuwa kama wao
Nikawaambia wale wenzetu
Kadhaa. Yaani ujumbe wako ulikuwa unaufikisha hivyo.
hivyo.
na Jabiri, nataka nikwambie kitu kimoja nilichozungumza kilikuwa clear kabisa kwamba wale wamepata nafasi mapema ya kwenda nje kucheza, lakini na sisi tunao uwezo wa kufanyaje, wa kufanya hicho kitu. Sasa watu hawakutaka kuzungumza hilo ili kumotivate watu, unaelewa Jabiri, walicho
Sasa zamani kidogo, Watanzania wote ambao tunamsikiza Abdulhalim leo kwamba anaelezea kile kisa ambacho alikuwa, yale maneno ambayo alikuwa ameongea, tafsiri yake ni hii ambayo anaitoa hapa, tofauti na nyinyi au wengine mlikuwa mnamchukulia yeye alikuwa anaongea kama tofauti na kile ambacho yeye anakiongea sasa hivi.
Hapo sahihi.
Na Jabiri, ukiona wanabisha, Jabiri, ukiona wanabisha, wanaobisha wengi, mimi nakwambia ni wale ambao wana Christmas moja mbili hapa mjini, lakini wale watoto ambao tokea kipindi, mimi nakwambia
Kwa hiyo huu ndio ukweli. Eh,
Yeah, sahihi.
Chombo, wale ambao wako mjini hapa tokea kipindi hicho wanakuja uwanja wa Taifa, wanaona kazi tunazozifanya na vitu vingine, hawabishani na sisi kwa sababu waliona kwa macho yao kile ambacho sisi tunakifanya, unaelewa.
Wanafahamu. Sahihi.
Lakini sasa mbaya zaidi ndio tunayozungumza hivyo vitu mpaka leo vipo. Jabiri, sisi wa Tanzania ni watu ambao tunapokiona kipaji ambao tunatakiwa tukisupport kiende mbali kisaidie nchi, sisi inafikia time tunaanza kutengeneza mazingira ya kutengeneza jealousy za ajabu, kutaka kuthamini au waonekane sio hivi na vile.
mazingira tofauti. Yes.
Na ndio mfano mfupi sasa hivi umeona ya Samatta, kitu kibaya sana.
Ah,
Hatuna hata akili sisi, mimi nakwambia sisi kama tuna akili Jabiri, wallahi lazima yule Samatta tunatakiwa kumheshimu sana mpaka kupitiliza, mimi
naumiza watu tuna upendo mkubwa sana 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 sana.
Sahihi.
nakwambia.
Sahihi.
Kwa hiyo pale nilivyozungumza vile nilimaanisha ya kwamba tunaweza, na ile baada ya muda Jabiri imeonekana.
Samahani kwanza. Kwanza unawezaje kwanza kumcriticize Samatta? Unawezaje kumpinga?
Sasa ndio tunaona watu hawana akili.
Au unawezaje kumwongelea vibaya?
Watu kama wanamuongelea Samatta vibaya,
Unamzungumza mtu ambaye ameshacheza UEFA Champions League, mtu ambaye ameshafunga goli mechi na Liverpool, mtu ambaye ameshacheza ligi kuu Uingereza, mtu ambaye ameshafanya mambo makubwa zaidi ameshafanya.
ni mtu ambaye anatangaza.
Jabiri, unajua ni akili mbovu. Na sisi Watanzania ndio watu pekee ambao sisi kwa sisi wenyewe tunatamani watu wasipige hatua, tunatamani watu wanaotoka nje waje wapige hatua. Sisi ndio tunaongoza namba moja. Mimi nakwambia wewe unakumbuka, Chombo anakumbuka. Wakati tuko Azam tunacheza sisi wote watatu, tulikuwa na Kipre Cheche na Michael Balu, wote Cheche wale.
Yeah.
Umeona jinsi watoto jinsi walivyokuwa, licha ya kwamba ni ndugu, lakini moja kati ya vitu vyao kila siku wanakwambia kwenye nchi yao wanasapotiana mpaka inapitiliza kuhakikisha kwamba nchi,
Sababu alikuja kwanza Kipre, baadaye akamwita kaka yake, alimtengenezea mazingira kwamba na yeye aje,
unaelewa namna jinsi ilivyo. Ehe. Sasa sisi hapa Tanzania tuko tayari kumwona mchezaji anatoka nje, na ndio maana unaona Tanzania sisi mchezaji, unaona hata wachezaji wa Tanzania sasa hivi hawa wana majina makubwa, wametoka kwenye nchi zao, mimi nakwambia, ila tukiwaambia wenyewe hawa hawataki, lakini sisi tunasema ukweli, ingawaje ukweli mchungu.
kama ukampa hela.
Wametoka kwenye nchi zao hawa hawana majina makubwa, wamekuja Tanzania Wengine wana uwezo mzuri, wanatupa challenge, wanatufunza, lakini majina yao yalikuwa ni madogo. Sisi hapa ndo tumewapa majina makubwa, na ukitaka uliamini hilo, wachezaji wengi ambao tumewapa majina hapa Tanzania, baada ya wakitoka hapa wanaenda kupata mafanikio nchi zingine.
Expand.
Sasa hii umeona Jabiri ilivyo, hawataki. Kwa hiyo swali lako jibu lipo kama jinsi ilivyo kwamba watu walitaka tu kuzungumza kitu tofauti au kuwafikishia ujumbe tofauti na mimi niliozungumza, ili iweje ujue, ili iwe ile kwamba mimi naona kama vile nimeshama, unajua zile wa Tanzania nimeshacheza mechi zile, nimeenda timu ya taifa, naona kama dharau watu nini na vitu kama hivyo.
Na tabia yao. Umejiona nani unawadharau watu, watadharau kwa sababu umecheza naye.
Na kilifikia kipindi Jabiri Chombo, mimi nilitaka kulishtaki gazeti. Nikikwambia mi Chombo, mimi na kiburi kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi sikuwahi kushikwa mkono. Nilitaka kulishtaki gazeti. Kuna gazeti moja sitaki kulitaja kwa sababu sio vizuri na yashapita. Waliwahi kuniandika pia, wakawa wanaandika mambo fulani fulani ya ajabu, pamoja na hayo ya kwamba niliongea yale maneno.
Ndio.
Umeshaji na umefika nini?
Nikaona sasa wakawa mpaka wanazungumzia, ukumbuke, miongoni mwa wachezaji ambao walipata bahati pia Chombo, mimi ni wachezaji ambao yule mwalimu Marcio Maximo alitokea alinipenda kutokana na hali na hii zipo hata kwenye vilabu, mwalimu anakupenda. Kuna kipindi nilisikia mimi nilikuwa najua timu ya taifa inaitwa na mimi nipo, na hivi vitu sio vya ajabu Chombo, hata Ulaya, hata hapa Tanzania sasa hivi wapo wachezaji ambao wanajua timu inaitwa na nitakuwepo, si ndio bana?
Obvious.
Hivyo vitu vipo. Sasa
Lakini ile sema ile sinatokana na wenyewe hata huko timu ya taifa na performance yako kuliko kwenye klabu
Hiyo ina the way
ndio maana yake, ina
unajiona
obvious
maana mwalimu
mimi nitakuwepo kwa sababu na performance yangu iko
anajiita mtajiri.
Chombo, sisi we Jabiri, hivi vitu mnavijua.
hivi, niko mzima, niko hivi.
Mwalimu kama timu ya taifa unamfanyia anachokitaka, anaweza kukujulisha timu inaitwa baada ya wiki 2, kukualert huko ulipo, ongeza, pambana, ili ukija huku kazi iendelee kufanyaje.
Yes. Yes.
Ndio maana halisi, sio kwamba eti anakubeba au vipi.
Hicho unachosema Mudi ni kipo hata mashuleni, kipo sehemu nyingi, ziko hata kwa mashule.
Eh, vitu vipo Chombo, eh,
Kuna mwalimu anatokea tu anampenda mwanafunzi fulani, anampa material na kila na anamwamsha hiyo, hivyo vitu vipo, ila sasa sisi wa Tanzania labda tujifunze au
na kila kitu unaelewa, vipo ndio tunachukulia na hivi Jabiri, sio vitu vya
Lakini kutokana na juhudi zake
juhudi zako.
yeah,
Sasa Chombo, mwalimu wa timu, unajua timu ya taifa watu wanashindwa kuelewa. Sisi ambao tumecheza kwenye ile timu tunajua Chombo. Timu ya taifa unajua sio chombo cha mtu tu kuja tu anywe chai asubuhi alafu achukulie poa asisuuze namna gani kwamba kuna mtu ile ni kitu kingine unajua. Timu ya taifa mchezaji, ndio maana hata Maximo alisema national team player, maisha yako, attitude yako inatakiwa you have to change.
everything has to change.
Kila kitu lazima kibadilike. Jabiri, tunasema hivi kuambia Watanzania na wengine ambao labda hawaelewi. Sisi wote tunaelewa Maximo alikuwa anasema nini na alitubadilishaje kwa kipindi, kwa kila mmoja kipindi chake ambacho alikuwepo.
Alikuwa anasema, mimi mwenyewe nakumbuka samani anasema change your attitude then I will call you the national team.
Unasikia? Ubadilishe tabia na kufanyaje? Na kweli Chombo huyo hapa kwa kipindi Jabiri, wewe unaona, unaelewa? Kwa hiyo ni mazingira ambayo yapo, lakini sasa mwisho wa siku mwalimu kama mwalimu mpaka anakufanya wewe unajua kwamba mimi natakiwa baada ya wiki moja mbili timu inaitwa, ina maana anaamini kwamba wewe anakutumia na anapokupa nafasi unasaidia, unalisaidia taifa.
kuna kitu unamwangusha na yeye unamwangusha.
Ushanielewa eh? Unalisaidia nini taifa? Naelewa.
Okay, Abdul Halim Humud why Gaucho?
Halim Humud. Ehe, Gaucho kwa sababu mifano hai ipo, Jabiri wewe unajua. Hata sasa inajieleza. Gaucho ni role model wangu. Mimi nilimpenda Gaucho kwa sababu sisi wote ni Brazilian style. Mimi watu wanafikiri wa Brazili wote ni wale kama kina Neymar vile.
Kumbe wapo kina Lami Lesi walikuwa
Kuna wa Brazil huko,
kina Casemiro
Mimi
unaelewa, wale ni wa Brazil wale. Lakini kipindi kile kuna watu walikuwa kama wakina Gilberto Silva yule wa Arsenal, wale ni wa Brazil ambao
hawana mambo tu,
ni
ukitaka wavunje kuni wanavunja, ukitaka boli inatulia.
goma kati ukagoma kati.
Sasa mimi Gaucho kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza sisi Wazanzibari, nakupa story na hili nafikiri halina ubishi. Wazanzibari 90% tulivyo, kila mchezaji ana nickname yake pale Zanzibar. Ukishakuwa wewe mchezaji Zanzibar, mpira unajua una nickname yako. Ndio maana unawasikia kina Solano, wakina nani, watu, kila mtu ana jina lake. Sasa.